Kwa katibu wao na mzee wetu mmoja ambaye ni mwanzilishi wa jimbo letu la pale Longido, mzee Lekule Laiza. Nimekaa nao wakati mimi nasoma chuo, wao ndio wataalamu wa mambo, wanapiga hoja kweli kweli. Na moja ya sababu niliyojiunga nao, walikuwa ni watu wenye msimamo wasiotaka ufisadi. Kwa nimefarijika leo kumuona, ni kaka ambaye nampenda na mheshimu. Lakini pia nimefurahi kuwaona wabunge wa Afrika Mashariki, kaka yangu James Ole Millya, yeye alikuwa ndio mwenyekiti wetu wa mkoa wa Arusha wa vijana. Kwa ni kada kweli kweli. Nimeona tu ni vyema Mheshimiwa Waziri ukafahamu ya kwamba wako watu wenye historia zao ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Lakini sambamba na hilo, na kila sababu Mheshimiwa Waziri kuwapongeza sana madiwani wote, kuanzia madiwani wa jiji kwenda kwenye madiwani wa wilaya zingine zote ikiwemo Longido, Monduli, Arusha DC na maeneo mengine ya Meru, Ngorongoro pamoja na Karatu. Leo Mheshimiwa Waziri ni mkutano wako, lakini pia leo ni siku ya mimi pia kupata nafasi ya kutathmini mwenendo wa mkoa wetu. Kama je, tunawatumikia vyema wananchi wetu kutokana na namna ambavyo umefanya ziara na kupita katika maeneo mbalimbali kusikiliza kero na kutoa majibu ya kero zilizokuwepo, lakini pia kuona miradi tunayotekeleza na kutuongezea nguvu ya kusonga mbele ili kutimiza azma njema na nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwaletea maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu huu nafikiri mwezi huu nitafikisha miezi 6 tangu nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa naenda kutimiza nusu mwaka. Lakini yako mambo niliyojifunza. Moja, wananchi wa mkoa wa Arusha ni watu wanaopenda pesa na wanaijua kuitafuta na wanayo bidii katika kutafuta pesa ili wasukume maisha yao. Na hasa ukiwatazama wakina mama hawana usingizi wanapokuja kwenye kutafuta pesa. Wanakuwa wa kwanza kuamka, hata kama ni biashara ya mchicha watapambana ili wahudumie familia zao na watoto wao. Ni mkoa wa watu ambao wanapenda maendeleo. Ni mkoa wa watu ambao wanahitaji msukumo wa maendeleo. Kwa hilo la kwanza ambalo kwa kweli siwezi kulificha, nimejifunza kwao na kwa bidii yao, nami inanipa nafasi ya kuendelea kuwatumikia bila kuchoka ili kutimiza azima ya Daktari Samia Suluhu Hassan na ya mwananchi mmoja mmoja. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri wangu na bosi wangu, ni ukweli usiopingika. Mpango mzuri ni ule unaotokana na mahitaji ya wananchi. Wananchi wakiwa wanahitaji jambo linaloweza kuweka chachu kwenye uchumi, ukiwasukuma watakupenda. Kwa upendo unaouona hapa tunaopata ni upendo unaotokana na kazi nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kujua mahitaji ya mkoa wa Arusha ni kuchochea utalii na kuamua mwenyewe kuingia kuakti, iwe ni movie, iwe ni series, chochote utakavyoamua kuita, lakini sisi wana Arusha tunaingiza pesa. Samia oye! Na ukisoma katika jalada la Benki ya Dunia, sekta inaongoza na ni bora mara 10 kuliko sekta ya viwanda ni sekta ya utalii. Ningekuwa na muda, Mheshimiwa Waziri, ningekuonyesha niliojifunza katika hii sekta. Mnyororo wake ni mkubwa sana. Watu wanaishia kusema wageni watapata pa kulala, lakini hawajawaza aliyetengeneza ile taulo wanayotumia kuogea ni nani? Ni ajira. Aliyetengeneza ule mswaki ni nani? Ni ajira. Aliyetengeneza ile sabuni ni nani? Ni ajira. Aliyepika kile chakula akanunua mafuta ni kwa nani? Ni ajira. Aliyeweka vitunguu, nyanya, karoti ni nani? Ni ajira. Kwa sekta ya utalii ni sekta pana inayobeba maisha ya wananchi walio wengi, na ndio maana Daktari Samia aliamua kuingia kazi mwenyewe. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mchengerwa, mkoa huu Ni mkoa bora miongoni mwa mikoa ambayo Mungu ameibariki. Ilikuwa na changamoto za siasa. Ilikuwa na changamoto za ilikuwa nasema zamani. Ilikuwa na changamoto za siasa. Wamejinyima maendeleo baada ya kuruhusu wanasiasa uchwala ambao wanaishi kutaja majina ya watu badala ya kutaja maendeleo ya watu. Na ndio maana mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, kamwambie Daktari Samia Suluhu Hassan alale usingizi. Na kwa nini alale usingizi? Ukiona viongozi wakubwa wameishiwa hoja wanamtaja Makonda mkuu wa mkoa wakati wao ni viongozi wa kitaifa, jua kuna mahala wamekwama. Sasa mimi hapa nilipofikia, kiwango nilichokifikia, unaweza ukasema lolote lile. Na kwa sababu pale msalabani Yesu alikufa akamwaga damu yake na akanitakasa, hunikamati. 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 Kwa hiyo mimi ninachofanya tu, wakisema ya kwao na iangalia damu ya Yesu. Tena damu inayonena mema kuliko maneno yao. Naomba tena kamwambie Daktari Samia alale usingizi. Wacha wote wahamie kwangu, uwezo ninao, sababu ninazo, na nia za kupambana nao kumpa nafasi Daktari Samia afanye kazi njema kwa Tanzania ninayo. Kwa hiyo alale usingizi tu. Leo tumekutembeza, na ndio maana nyinyi mtakumbuka tulivyoenda pale Monduli katika miaka 40 ya kumbukizi ya kifo cha mzee wetu hayati Moringe Sokoine. Nilimuomba Mheshimiwa Rais barabara. Akaja Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa mgeni rasmi kwenye Mei Mosi, nilimuomba barabara. Waziri Mchengerwa kila mara namuomba barabara. Na juzi akaniambia, kwa kuwa umepiga kelele juu ya barabara, namuita bosi wao mkubwa wa TARURA awepo kwenye mkutano wangu ili nikitoa maelekezo anatekeleza papo hapo. Na leo yuko hapa kusikiliza maelekezo ya waziri. Kwa nini muomba barabara? Niligundua mna muda mwingi sana mmeupoteza. Kwanza, viongozi wenu hawana mahusiano mazuri na viongozi wenzao, kiasi cha kwamba hata mkiomba jambo hampewi. La pili, mmetanguliza sana siasa za majungu, kiasi kwamba ukichukua majungu, mahusiano mabovu, ukachanganya na ushirikina, mtapata barabara kweli hapo? Mchengerwa oye! Samia oye! Sasa unakuta viongozi kutwa wanatengenezeana ajali, kutwa majungu, shoti za kutosha, hamwezi kupata maendeleo. Na mimi nimewaambia waziri wangu Mchengerwa, meya huyu wa jiji na wenye viti hawa, nimekaa nao vikao, nikawaambia ninataka wawe na mamlaka kamili kama ambavyo sheria imetutaka tuwawezeshe serikali za mitaa, kwa sababu local government ndio hawa meya na madiwani ndio wawakilishi wananchi wakishirikiana na mbunge. Sasa unakuta wakikaa kwenye vikao vyao wakiamua, anatokea mtu mmoja tu aliyekula makanda anasema hicho mlichokiamua hakifanyiki. Sasa Mheshimiwa Waziri, nimesema huu mkoa ni mwingine, nitaingia mwenyewe vitani nikiona mtu anamnyanyasa diwani au meya au kumzuia mbunge kufanya kazi yake. Sitaki watu wachanganywe, wanawatia hofu. Unakuta madiwani hata yaani unamkuta meya mwenye halmashauri yake hata hajiamini. Hilo mimi nimesema hapana. Na nimekaa na madiwani, Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo mliotupa TAMISEMI, tumekaa na madiwani wenye viti hapo Monduli, tumekutana na Arusha DC, tumekutana na Arusha Meru, tumekutana na jiji, kuhakikisha kwamba tunawaambia jukumu mliopewa ni kuwawakilisha wananchi. Teteeni maslahi ya wananchi. Hawa madiwani wakiwa wakali, halmashauri itanyoka, pesa haitaibiwa, Mheshimiwa Waziri, nilikuja hapa nikakuta bilioni 20 za jiji zinarudishwa serikali kuu, wakati watu hawana matundu ya vyoo, watu hawana madarasa, barabara mbovu, lakini nini? Majungu, ushirikina na siasa za uchwara. Sasa tumeanza kuhakikisha kwamba fedha inayopatikana inakwenda kwenye utekelezaji. Kwa kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, yale ambayo umeanza kutuelekeza na leo nafunga mkutano wako hapa, tutasikiliza neno kwa neno na kuliweka kwenye utekelezaji. Lakini sambamba na hilo, nina kila sababu ya kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa mfano. Umekutana na viongozi wote, sio mkuu wa mkoa mmoja mmoja nchi nzima, sio mkuu wa wilaya mmoja mmoja nchi nzima, sio mkurugenzi mmoja, mpaka madasi umekutana nao wa nchi nzima mmoja mmoja. Na sisi tumeamua kuchukua mfano wako kushuka nao chini. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wengine ambao mna hofu za uchaguzi, mkituona tunakutana na watendaji au madiwani, msihofu kwamba ni kampeni, ni maelekezo ya waziri wetu Mchengerwa. Sasa kuna watu wana kiholo, wakiona unafanya kazi hivi, kama mimi nina majimbo si mangapi napewa, mara huku mara kule. Nimepewa kazi na Daktari Samia kuwa mkuu wa mkoa, niacheni nifanye kazi yangu ile niliyokula kiapo. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, ulitoa maelekezo ya mgodi kule Mdalala baada ya kusikia kero ya wazee wetu kule, ukatoa maelekezo mgodi ule ufungwe na hatua stahiki zichukuliwe ili anayebainika mwenye mgodi apate haki yake. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, mgodi ule umefungwa na taratibu za wizara yetu ya madini zinaendelea ili mwenye haki yake aweze kupata haki yake na yule mzee wa miaka takriban karibia 100 asiendelee kunyanyasika. Lakini na pili, Mheshimiwa Waziri, umetoa maelekezo ya kwamba maeneo yote kwa mujibu wa GN uliotangaza katika ofisi yetu hapa Arusha, wafugaji wasinyanyaswe. Na mimi nilikuwa namuuliza rasi, aliyeandika barua ya kuchukua ardhi ni nani? Tumefukunywa we mpaka tumeipata. Hatutasema mwaka ili asiye akadondokewa mtu ikaonekana kipindi hicho alikuwa mkuu wa mkoa, lakini waliandika barua kweli, wakataka yale maeneo yatolewe yawekwe kuwa mapori tengefu. Maelekezo yako tumeyapokea. Hakuna mwananchi, hakuna mfugaji atakayenyanyaswa kwenye mkoa huu, wataendelea shughuli zao kama kawaida, na kwa kuwa tayari waziri wetu ameshatupa maelekezo na ardhi itasimamiwa na kijiji. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kazi nzuri imefanywa na Wizara ya Nishati. Tuna mradi wa umeme wa vijijini na juzi tumezindua wenye thamani ya bilioni 15 phase 1 na una phase 5. Jumla ya mradi mzima utakuwa ni bilioni 78 na vitongoji zaidi ya 186 vinaenda kuunganishiwa umeme kwa bei ya shilingi 27,000. Tunaomba utupelekee shukrani zetu kwa rais wetu Daktari Samia kwa kuendelea kusimama na wananchi hasa wanyonge na kuwarudishia bei ya umeme ya shilingi 27,000 badala ya zile 300,000 zilizokuwa zinatamkwa zamani. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa Arusha jiji tuna changamoto ya maji. Tunao mradi mkubwa wa bilioni 520, lakini maji kuna mahala yanapatikana, kuna mahala yanakatika. Tumekaa na watu wenye mamlaka, tumeligundua tatizo, tumeliwasilisha kwenye Wizara ya Maji pamoja na Wizara ya Nishati wasaidiane katika kupunguza gharama ya umeme ili ule mzigo mwananchi asiubebe na watu waweze kuunganishiwa maji. Na baada ya kufanya hivyo, mwezi huu Mheshimiwa Waziri, tuna mradi wa bilioni 14 takriban 0.8 na wanufaika wakubwa watakuwa pamoja na ndugu zetu wa Longido kuhakikisha nao wanapata maji. Lakini kuna mradi unakuja wa bilioni 38 mwezi ujao, mabomba yatatandazwa katika huu mkoa kwa namna ambayo haijawahi kuonekana.
Samia oye! Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi upako wa kuongea ninao. Upako wa kuongea ninao. Na uwezo wa kuongea ninao. Lakini huu mkutano sio wangu, ni wako. Nina maombi mawili tu kama ukiniruhusu. Mawili. Hii habari ya Land Rover Festival sio maombi, ni taarifa. Kwa ukiniruhusu nitatoa na taarifa moja. Tumeamua kumuunga mkono Daktari Samia kwa kufanya Arusha mji usiolala, kwa kuwa mzunguko wake unaongeza uchumi kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, katika hilo tutakuwa na tukio la kihistoria la magari ya aina ya Land Rover, iwe ni Defender, iwe ni Range Rover, iwe ni Discovery, yataingia kuanzia tarehe 10 na tarehe 12 ndio maonyesho katika mkoa wetu wa Arusha. Magari yasiyopungua 1000 na yatakuwa kwenye urefu wa kilomita 12. Ujerumani ndio waliochukua tuzo, walikuwa na magari 632 yenye urefu wa kilomita 7 na wameingia kwenye rekodi ya Guinness duniani. Naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Waziri. Jana tumepokea email kutoka kwa ndugu zetu wenye mamlaka ya kutunza rekodi zinazovunjwa duniani, watu wa Guinness. Wametuandikia email ya kutujulisha tumeona jambo jema Tanzania katika mkoa wa Arusha, na wamekubali kushiriki kwenye maonyesho yetu. Tukipata huo ushindi, tunaiweka Arusha kwenye ramani bora, inakuwa Arusha yenye thamani, na tunakuwa tumemuunga mkono Daktari Samia kwa vitendo, sio wale wanaosema na upiga mwingi alafu akikaa upande wa pili hivi wanatafuta huo mwingi wenyewe kuudaka wadumbukize chooni. Kwa naomba kutumia fursa hii, na kwa kuwa vyombo vya habari viko hapa, kuwaomba watu wote wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla na taasisi zote wenye Land Rover, iwe ni Defender, haijalishi ni ya mwaka gani, ili mradi natembea, njoo tuandike rekodi mpya na tumpe heshima Daktari Samia nchini kwa kufanya kazi nzuri ya utalii. Na nimeongea na wenye mamlaka, Mheshimiwa Waziri, watu wakitoka huko mikoani, kwa sababu tayari mpaka jana nchi 9 zimethibitisha kuja. Kenya wanakuja, Uganda wanakuja, Rwanda wanakuja, habari ya hapa Malawi, Zambia, mpaka South Africa wanakuja kuungana na Watanzania wenzao hapa Arusha kutangaza utalii na kuonyesha magari waliokuwa nayo. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, najua ratiba yako ni ngumu, hata usipokuja wewe ukawatuma tu watu walioko kwenye taasisi yako wenye magari aina ya Defender, Discovery, utakuwa umeshiriki kuongeza chachu ya maendeleo yetu. Maombi yangu mawili ni barabara. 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 Barabara, Mheshimiwa, barabara. Barabara. Mheshimiwa Waziri, barabara. Barabara. Mheshimiwa, barabara. Naomba barabara. Barabara tu. Barabara. Sina kingine, barabara. Wanarusha wamechoka kula vumbi wakati wa kiangazi na kula mtelezo wakati wa masika. Wanadondoka. Hili vumbi unaoliona ili mvua ikinyesha hapa, viatu havieleweki. Fikiria watu wa bodaboda, fikiria watu wa bajaji, fikiria wenye magari, na hata nauli zinapanda. Ningekuwa na muda ningekwambia pale Meru pale iko barabara inaenda kwenye mashamba ya kilimo cha horticulture, wanaolima karoti, wanaolima nyanya, wanalima bilinganya, wanalima maharage yale green beans. Mvua ikinyesha mkuu kule, namna ya kutoa mazao yao gharama yake inapanda kuliko gharama ya kilimo, alafu wanakosa soko na maisha yao yanakuwa duni. Na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa. Iko barabara nyingine Ya makamu wetu wa rais, hilo naifahamu, aliahidi wakati yuko kwenye kumsimika baba askofu, na umeshaniambia umeshaita watu wako, lakini neno likitoka kwako linakuwa sasa tuna mahala pa kushikia. Na kwa kuwa rais alishatoa maelekezo, basi wewe ndio mtamkaji. Ombi langu la mwisho la pili, mawili tu, mengine napokea maelekezo yako. La pili la mwisho, nilipofika hapa nilikuta ndugu zetu na viongozi wetu wa Katoliki wana eneo kubwa ambalo ndani yake wakawa wako watu wa jeshi la polisi na kuna shule ilikuwepo, lakini ile eneo lote ilikuwa ni mali ya ndugu zetu wa Katoliki. Wameendelea kulipia baadhi ya gharama, baadaye ile eneo likarudi kwa umma. Story ni ndefu Mheshimiwa Waziri, sitaki kuchukulia muda wako, lakini moja ya jambo ambalo siku tuna kumbukizi ya mzee wetu Sokoine, nikamwomba Mheshimiwa Rais ikiwezekana tusaidie hawa viongozi wetu, wameomba kaeneo kadogo pale wakapate. Mheshimiwa Rais akasema analifanyia kazi, nipeni maelezo alafu tuone cha kufanya. Tulikuja kukaa huku ndani huku, hey. Tumekuja kukaa huku ndani huku Mheshimiwa Waziri, tukakuta mambo tulivyokuwa tunadhani sivyo alivyo. Fikiria eneo lilikuwa la Wakatoliki, wao ndio wakaiachia serikali ifanye shughuli zao. Baadaye si ikawaje, wao wanaambiwa walilipie lile eneo. Na bahati mbaya Mheshimiwa Waziri, wakati nakaa kikao na baba askofu, ananiambia tumeambiwa tusipolipia tunanyang'anywa, na tumepewa deadline na vitisho, tukashindwa, tukaamua kulipia. Nikauliza, baba askofu, umetoa wapi pesa? Akasema tumetumia hela za michango ilikuwa ya ujenzi na tumekusanya kwa jimbo zima ili tulipie hilo eneo tusiye tukapoteza. Mimi nilijisikia vibaya sana, na siku ile baba askofu alikuwepo na baba askofu Kardinali Pengo. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, ile ni sadaka, tusile sadaka, na sisi hatujapakwa mafuta ya kula madhabahuni. Na wewe ndio mwenye dhamana. Ukitamka neno leo baba, neno lako ndio neno la rais, neno lako ndio neno la wizara, ndio neno la mkoa, ndio neno la halmashauri, ili pesa yao baba irudi na eneo wakabidhiwe, ili wanapotuombea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu asikie na sisi atubariki. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, najua yako mambo mengi yameendelea, na mimi nilivyoona unakuja nikamtumia baba askofu Amani message, kabla baba endelea kwenye maombi, wiki hii itakuwa ni ya neema. Na leo baba askofu angelikuwepo, tulikuwa naomba nikupeleke pale, na kwa sababu ni muungwana ulikuwa tayari kwenda kumsalimia. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, ukitusaidia, liko jingine liko nitakuongeleza, sio na maombi mengi. Liko jingine la eneo moja hapa la baba yangu shehe wangu wa mkoa alishaninongoneza, na Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo, lipo kuna mambo fulani tu hivi yamekaa hivi, watu ambao hawataki kunyoka wapo, lakini nitakunongoneza tukiwa tunarudi hotelini, ili ikiwezekana huko huko ukitoa kauli mimi nitakimbizana nalo.